Refali wa ngumi za kulipwa amejikuta akitandikwa ngumi usoni wakati wa pambano la siku ya Jumamosi usiku kati ya bondia nyota kutoka Mexico Mario Aguilar pamoja na Brandon Glanton. Katika pambano hilo, bondia Aguilar alikuwa akikabiliana na mpinzani wake Glanton ambaye hajapigwa katika uzani wa cruiserweight. Wakati kisa hiko kilipotokea, wawili hao walikuwa wakipigania taji la WBO Global lililokuwa wazi. Aguilar alielekea katika pambano hilo akiwa chini ya kiwango na akapata kipigo cha raundi ya pili baada ya Glanton kumpiga ngumi ya kushoto katika kichwa chake. Lakini matokeo yalipotoka, Glanton alipata ushindi wake huo wa 17 mfululizo. Hata hivyo, ushindi wa bondia huyo ambaye ana umri wa miaka 30 haukuwa jambo lililovutia watu siku hiyo ya Jumamosi, bali jambo kubwa, tukio kubwa ni hilo la kupigwa ngumi kwa mwamuzi huyo. Ilikuwa ni kama bahati mbaya pale mwamuzi huyo alipotandikwa ngumi hiyo, na mara moja akarejea kuchezesha pambano lake, akaonekana kuwa mkakamavu hivi. Mashabiki waliojitokeza haraka katika mtandao wa kijamii na kumsifu mwamuzi. Mfuasi mmoja katika mtandao wa kijamii aliandika, refa amepata kidevu kwa kutandika ngumi. Wakati shabiki mwingine alisema kwamba Brimey ambaye mwamuzi aliumudu mchezo vizuri, aliandika hivyo. Na watu mbalimbali wakimpongeza mwamuzi huyo kwa kuumudu mchezo huo licha ya kupigwa ngumi huyo, na watu mbalimbali wengine wakimpongeza mwamuzi huyo. Na promota wa ngumi katika pambano hilo alikuwa ni Rui Dibela. Pia aliandika katika Twitter, wao, hii imetokea usiku wa hii leo, mwamuzi akipigwa ngumi hiyo, lakini aliumudu vizuri mchezo, akimpongeza pia mwamuzi huyo kwa kile ambacho anaonekana kuwa imara mara baada ya kupigwa ngumi hiyo. Na kwa kia video hiyo ambayo inaonyesha mwamuzi huyo akitandikwa ngumi hiyo, lakini tujadiliane juu ya tukio hili lililotokea huko nchini Mexico. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika description hapo chini au maelezo ya hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia nikukumbushe, kwa sasa tunakaribisha matangazo. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi. Cha kufanya, tuandikie ujumbe mfupi au tu DM katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, utuandikie mawasiliano yako, nasi tutaweza kuwasiliana nawe ili kuweza kutangaza nasi hapa kupitia 1news Tz kwa bei nafuu zaidi.